Ni Jumatatu ya tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2022. Karibu sana katika Morning Bell na kuletea vichwa vya habari magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo, na mkononi mwangu na gazeti la Mwananchi na gazeti la Majira, Nipashe, Uhuru, Jamvi la Habari pamoja na Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tukianza na gazeti la Mwananchi, polisi kujinyonga mahabusu moto, taarifa ya jeshi la polisi yazua maswali, baba afunguka, waziri Masauni awashukia polisi, awataka wajitathmini. Habari inapatikana katika ukurasa wa 6. Vita vya baki kumrithi Dr. Tulia ndani ya CCM, habari inapatikana katika ukurasa wa 7. Chanle za ndani bure kwa ving'amuzi vyote, habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Dr. Mwinyi afunguka ubora kazi za vigogo wanawake, habari inapatikana katika ukurasa wa 2. Nyani wazusha mshike mshike, habari inapatikana katika ukurasa wa 17. Sita wauawa 20 mbaroni mapigano wakulima na wafugaji, habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Gazeti la Majira, polisi wanawa mikono askari aliyejinyonga, wasema hakuzikwa kijeshi kwa sababu hakufa kishujaa, ni yule aliyehusishwa na mauaji ya mfanyabiashara akiwa na wenzake. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Basi la Kidiawani lapata ajali, habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Dr. Tulia mguu sawa kumrithi Dr. Ndugai leo, habari inapatikana katika ukurasa wa 4. City Benki kusaidia upatikanaji fedha ujenzi wa SGR, habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Takribani magaidi 60 wauawa Burkina Faso, habari inapatikana katika ukurasa wa 19. Kicheko kwa Watanzania Luninga, habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Gazeti la Nipashe, maumivu mgao saa 16 bila umeme, maeneo ambayo yataathirika yatajwa, bosi TANESCO afunguka, habari inapatikana katika ukurasa wa 2. Sabaya atajwa kesi ya Mbowe, habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Mapigano wakulima na wafugaji ya ua 6, habari inapatikana katika ukurasa wa 13. Kamati yaundwa kudhibiti mauaji, habari inapatikana katika ukurasa wa 19 katika gazeti hili. Channel za ndani sasa kupatikana kingamuzi DStv inapatikana katika ukurasa wa 2. Dr. Mwinyi ahaidi mabadiliko kwenye serikali yake, habari inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti. Katika gazeti la Uhuru, Dr. Mwinyi kuisuka Zanzibar, habari inapatikana katika ukurasa wa 2. MV Mbeya ya pili kurejea kazini, habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Wabunge wote CCM wamkubali Dr. Tulia, habari inapatikana katika ukurasa wa 2. TRA yaja na kampeni mpya kamata wote, habari inapatikana katika ukurasa wa 6 katika gazeti hili la Uhuru. Dr. Mwinyi, wezi wa nyaya za shaba ni wahujumu uchumi, habari inapatikana katika ukurasa wa 5. Mwenyekiti auawa kwa kuchomwa kisu kifuani, habari inapatikana katika ukurasa wa 6. Gazeti la Habari Leo, Dr. Mwinyi, serikali yangu ni ya uchumi, aagiza wahujumu wakamatwe, ataja sababu ongezeko bei za vyakula, habari inapatikana katika ukurasa wa 2. 150 mbaroni mauaji mikoa kinara yatajwa, habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Dr. Tulia kushindana na wanane uspika, habari inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili. Na mpaka hapa nakuwa sina la ziada katika Morning Bell. Naitwa Innocent Holomo. Kikubwa endelee kutufuatilia katika Facebook, Instagram na Twitter, tunapatikana kama Ruvuma TV. Pia usisahau kutusubscribe katika channel yetu ya YouTube at Ruvuma TV.